Kukuona hapa kwa siku imekuwa sasa inajulikana Kenya mzima sababu yako. Sababu tumekuwa tukikuomba hii barabara, sasa imechukua 9 years. Wale wananchi ambaye mjui, tangu uhuru 63 kila mbunge ambaye alichaguliwa katika sehemu hii barabara kama anataka kuendelea. Ni kweli au si kweli? Na sasa hii barabara imepata mwenyewe ambaye anaimaliza, Mheshimiwa Rais. Nyinyi mnasemaje watu yangu? Tutam. Hapana, rais hakusikia. Mnasemaje? Mnasemaje? Tuko hapo Mheshimiwa Rais, kwa sababu kama vile imesemwa tangu uhuru katika kaunti hii na zile zingine za Ukambani hatujaona maendeleo kama ile unalete leo, jana na kesho. Na sio tu tangu uhuru, tangu dunia hii iumbwe, nyinyi mmeisha maona mambo haya. Kwa hivyo tunampongeza rais na tunamuomba aendelee ili atumalizie na kutafutia maendeleo zaidi. Kwa sababu ya hali ya safari zile rais anaenda, ningependa kwa unyenyekevu sana nimgusie mambo mawili Mheshimiwa Rais. Tumeongea na wewe pahali fulani juu ya compensation, na umeniambia kwanza tumalize barabara, wale ambao ni wa maduka waangaliwe. Mimi nasema hivi Mheshimiwa Rais, kwa sababu kutoka Athi, Mutomo, Ikutha, kila pahali mpaka hata Bondoni watu walivunjiwa maduka yao na hawajapata ridhaa. Kwa hivyo nakubali kwamba serikali itaangalia mambo haya baadaye. Na mimi nataka kukuuliza kitu kingine kimoja cha mwisho. Pale uliland, hiyo shule inaitwa Muthale Girls. It is our national school. Na hiyo shule ndio ambao watu wa Kitui wanachukua kama ndio number 1 katika area hii. Tunaomba vile ulikuja na barabara ya mchanga uunganishe, umwambie huyu contractor aende mpaka hiyo shule ili wazazi wakileta watoto wao wasiende na vumbi. Na kuna hospitali hapo hapo, Muthale Mission Hospital, ifike hapo. Ukifanya hivyo Mheshimiwa Rais, tayari sisi tutakuwa na wewe milele. Na hawa watu wa Kwasiko wananiambia nikwambie, hii barabara nzuri sana imepitia nyuma ya tauni yao, na kama uangalii hii tauni yao itakufa. Kwa hivyo kalami kasungushwe hivi kashikane pale, hiyo itakuwa haifiki hata kilomita 1. Kwa hivyo tunaomba hayo na tutaendelea kushukuru, na Mungu aendelee kukupa nguvu za kufanyia watu wa Kenya kazi. Na mimi nataka tukubaliane sasa, watu wa sehemu hii, kwamba hatutakuwa tukitingizwa na mtu yoyote. Tutashikana, tutasema tutam sasa na tutasema tutam kuendelea. Harambee! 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 Hapa tumekata, Mheshimiwa Rais. Asante sana.
Nimalize kwa kusema hivi, ile Migwani soko nimekubalia huyu mbunge wenu, nitamtafutia pesa na nitatumana wizara ikuje iwajengee soko hapo Migwani. Nimekubali pia mambo ya stima. Mimi niko na mpango ingine ya stima, nimeambia waziri hapa, tunakamilisha mpango ingine.